Wale watu wote wameiba, na mnataka msikie kutoka lini? 1963. 19 when? 63. Mutarudisha mashamba ya Wakenya, mutairudisha. Ninawaambia ukweli, hapa Kenya hautauza madawa ya kulevya. And listen to me. Most of the people ambao wanapigania viti hawajui hata nini hiyo kiti inamaanisha. Ni kwenda tu kuambia tu mtanichagua ufanye nini, hajui. Wakenya ria, Wakenya ho, Wakenya ah. Nini unasema wewe? Uko miaka 40, uko na ndevu mingi, nini unasema? Let us be people that reason. Tuongeeni mambo ambayo inafanya nini? Tufikirieni. Hii Kenya ya kubebewa akili inafaa ikui? Ama mimi naongea vitu nyinyi hamtaki? Let us talk politics ambayo inatusaidia. The GDP of Nairobi, mnanisikia? Is approximately 28 billion or 30 billion. Si mnajua hivyo? Do you people know what is GDP? Because there is something called GCP, which is gross county production, and then there is GDP. The GDP of Kenya ni nini? GDP ya Kenya ni nini? Percentage. The percentage, in terms of percentage. So this is what it means. The biggest contributor of the GDP of Kenya ni horticulture. Mnanisikia? Ni nini? 34% of Kenya, pesa ya Kenya inatoka kwa horticulture. Mnanisikia? Before tukuje hapa tuanze kusema ria, tip, ha. Let us talk vitu ambayo unataka kuwa member of parliament. There are three arms of government: executive, legislature na judiciary. Si ni ukweli? Ukitaka kukua MP ni kwa which arm of government? Ukitaka kukua hii, which arm of government? Hiyo mahali inahusiana na nini? Nitasaidia mahali nitaweza. Nimesikia umesema tent, utaiona hapa. Nimesikia unasema viti, utaiona hapa. Si ni hivyo tu? Nimesikia unasema kwanza speaker, nitaletea hapa speaker, mkwe mnaongea bila kushout sana. Let us go. Lastly, kuna huyo kijana nimesema, si mmesema anaitwa nani huyo? Huyo kijana very intelligent. Ah, huyu mzee amekuja. Habari yako mzee? Nimekuwa nakuona online. Please, masiasa ya matusi tuache. Mimi nataka tusaidiane na huyu mzee. I like his way of thinking. Nimemuona hapo akiongea. Wengi hata wewe nimekuona, so many people. Munanisikia? Nataka tuone venye tunaweza tukasaidiana. Mimi personally as John, nimesikia tu watu wakisema mambo sijui kukua nini 2027. Kuna mtu ameniona mimi nikisema, umewahi niona? Umesikia mimi na mdomo yangu nikisema? Mimi nashangaa tu nasikia watu wanasema sijui 2027. Okay, sikatai, labda hivyo ndio umeona na labda mambo ya Mungu inawezekana. Who knows? Nani amesema hatuwezi? Mimi my interest ni moja, kuunganisha Wakenya. Tumeelewana? Kuunganisha nini? Wakenya. In case you don't know, I helped a lot, and I use the word a lot. Ndio mjue hakuna ukabila. I helped a lot for this government to come into power. A lot. The president knows me. Si tuko live hapa? So hii si mambo ati tunaongea kando. Na mimi nataka niseme hivi because some of you mnatuona mnasema, oh, umeanza ati umetoka wapi? Nilisikia anaitwa nani? Another young intelligent person. Eh? Anaitwa nani huyo? Ule alikuwa anaongea. Wapi Godha? Ule alikuwa anaongea kutoka hapa alikuwa anaitwa nani?
Huyo wa Safina ule Kadulo.
Eh. Anaitwa nani huyo? Hey. I've been following. Nimekuwa nasikia akiongea and I follow sometimes. But nilikuwa shocked sana, hanijui. Anasema ati tulikuja juu. Let me explain to you, Gen Z, nyinyi ndio mmenipata hapa. Nyinyi ndio wageni hapa. When the government came into power, shida yangu ilikujia mahali moja. Mnanisikia? Shida yangu ilikujia mahali moja. Na nataka nirudi ama niende, mnaonekana mmeboeka. Shida yangu ilikujia mahali moja. Mnanisikia, president? My problem was one. If you win an election, wewe si ni rais, you win an election. Hawa wamekusaidia kuwin election, lakini hawajui kitu ya kufanya. Are you supposed to give that person an office ama umbariki na njia ingine? Hebu munirudie, unafaa umpatie ofisi ama umbariki na njia ingine? Sasa shida yangu Gen Z, nyinyi wenye mmekuja juzi mnadhani ni nyinyi mmetujoin, si mimi nimewajoin. Vita yangu ilianza 3 months into power.
Na nilikataa watu kupatiwa uongozi ambao hawajui hiyo ka. For example, kuna health department, si ni ukweli?
Yes.
Ukitaka health department, si unafaa at least ukuwe na akili ya health.
Sure.
Kama ni education, si unafaa ukuwe na mambo ya education.
Sure.
Kama ni whatever it is, si ndio hivyo?
Yes.
That is where my problem came in. Not that there is a bad government or a good government. My problem is one, kama unaandika mtu, andika mtu ambaye ako na hiyo hekima ya kufanya hiyo hivyo tu, there is no problem. Qualification is very important. And this is where the issue came in. Munanisikia? So me, I'm not here whether you are whatever you are, one or two, that is your choice. But at the end of the day, mimi na wewe ni marafiki. Hatuwezi kupigana. Wewe mzee unanisikia? Hatuwezi mimi na wewe kupigana. Tunapigania nini? After hiyo one umelipwa na nini? After hiyo two umelipwa na nini? Lakini mimi si nimekuja hapa. Ukinitupia mkono hivi na labda mimi ndio kifungo yako ya kesho, utasaidika na nini? Let us be mature na ile mambo ambayo tunafanya nini? Nitarudi hapa tena president, kama mtanikubali. Mkinikataa mimi naenda mahali ingine.
Membership.
Ni hivyo. That is the only. Na mimi ni member hapa, mnipatie namba. Mnipee namba mimi nikuwe hapa member.
Wengine wa register, you already registered.
Let us, if you are doing politics, nataka tuelewane young people. If you are doing politics, do clean Clean politics.
Politics.
Si lazima uite mtu umbwa, si lazima uite mtu ng'ombe, majina hiyo tunatukanana TikTok. Lastly, iko rais anakuja Kenya, mupende msipende, mimi nawaambia ukweli. Wale watu wote wameiba, na mnataka msikie kutoka lini? 1963. 19 when?
63.
Mutarudisha mashamba ya Wakenya, mutairudisha. Mimi nawaambia ukweli. Najua huyu mzee ameni challenge. Amesema kama mimi nitakuwa kama huyu ama huyu. Mimi sijui mtu ni nani, lakini mimi na prophesy hapa. Iko rais anakuja Kenya. Wale watu wote wako na offshore account, mnaiba pesa ya Wakenya, mnaenda mnapeleka Dubai. Tutafunika hizo account, zitarudishwa hapa. Na hiyo nchi isipo, hebu sikilizeni, hatutaki mchezo sasa. Hiyo nchi ambayo hiyo account iko isiporudisha hiyo pesa hapa, watu wote wa hiyo nchi watoke hapo warudi kwao. Iko rais anakuja. Iko rais anakuja, whether wako kwa one ama two, hiyo haijalishi. Iko rais anakuja hapa Kenya, hautauza madawa ya kulevya. And listen to me. Listen to my words very carefully. Mnanisikia? Hapa Kenya hakutauzwa madawa ya nini? Si tunajua wenye wanauza? We will not even arrest you. We will kill you. Kwa sababu we unaua watoto, we ni mkora kabisa wewe. Ukiuza madawa ya kulevya, nilienda Huruma, mnanisikia? Wacha niende juu hamtaki tuongee. Nilienda Huruma, mnanisikia?
Yes.
Nilienda wapi?
Huruma.
Nikapata watoto wako na miaka 10, miaka 10 wanadungwa madawa, miaka 10. Alafu unaniambia Bishop, Biblia inasema forgive. Iko rais anakuja. Si kuna Waislamu hapa? Kuna Wakristo. Nyinyi Wakristo mnaanzisha makanisa, mnafanya midomo hivi, mnadanganya watu. Hiyo viosk tutafunga.
Kabisa.
Nyinyi Wakristo, Waislamu, mnanisikia? Wale ambao huko Mandera wapi? Si wengine wao wanaoa watoto underage. Wewe mzee, si unajua hivyo? Wale haijalishi kama Korani na kuruhusu. Kenya katiba iko juu kuliko sheria ingine yoyote. Wale watu wanaoa watoto wadogo, iko rais anakuja. Nyinyi chezeni hivyo mnacheza. Kenya lazima irudi venye inafaa. Hakuna kubembelezana tena. Kenya ya kubembelezana imekwisha.
Imekwisha.
Lastly, nataka munisikie vizuri sana. The enemy of Kenya is corruption. Munanisikia? The enemy of Kenya is what?
Corruption.
It is not your neighbor. Hebu muangalie jirani yako na poleni, labda nawafanya kama watoto kama kanisa, lakini sisi wote tu ni wa Mungu. Hebu mwambie jirani yako, wewe si adui yangu. 2027 usisahau wewe si adui ya. Hebu mwambie jirani yako 2027. Mwambie jirani 2027. Usisahau wewe sio adui yangu. Adui yangu ni bad ka. What is the enemy of Kenya? What is the enemy of Kenya? You are not my enemy. Kwa hivyo mimi na wewe hatuwezi kupigana.
Tumeelewana hiyo?
Yes.
Mimi nitarudi hapa tena, nimesikia hiyo maneno umesema, wewe ndio unaniweka hapa. Kuja rais. Huyu rais ndo ananiweka. Once hiyo kitu amesema kama wiki moja ama mbili, muniambie kama hakuna shida.
Kesho tunaanza kuiwakika kwa ready.
Yes, ndo ataniita hapa. Wewe siku utaniita mimi unipatie list ya watu kama 10. Uniambie kama ni motorbike ni hawa, kama ni sijui nini ni hawa. Si ni hivyo tu?
Hapo sawa.
Lakini mimi kukuja hapa ati mnatupiwa 50 bob, huyo sio mtu anataka kuwasaidia. Huyo ni mtu anawarudisha nyuma. Wale wa mama nitaongea na my wife. Ako wapi? Na ujue mimi sio politician, siongeangi kitu siwezi fa. Mtapangana na rais tuelewane. Na sitakuja hapa mtu mwingine akiniita juu mimi sitaki mwenye hapa ni nani? Wewe kama uko na mahali ingine utafute, mimi sikuji. Ndio tukue na mambo ambayo inafaa. Tumeelewana? Remember, wa Kenya, niko upande wenyu. Na sisi sio maadui Waislamu, Wahindi, sisi sio maadui. Mungu abariki Kenya, Mungu abariki bunge la wananchi, na Mungu abariki wote.